Habari ndugu mtazamaji wa Alobo Vibes TV, ni mwana mboka _255 Msakatonge Oji, okay? Yes, make sure umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kutani on notification ili kupata update zote na kila utakachokuwa tukiupload au kupost kupitia YouTube channel ya Alobo Vibe. Okay, vile vile unaweza kutufollow kupitia kurasa zetu za Instagram, Facebook, Twitter bila kusahau TikTok @alobo vibes. Make sure vile vile umenifollow na mimi, okay? Yes, sema leo bwana nimekuja kitofauti sana. Okay, kama unavyopata kuona nini mpaka nywele nimetoa. Siku zote nakwambia usipobadilika bwana wewe utabaki ni yule yule. Nimeamua nibadilike. Na siku ya leo nipo na mchungaji, okay? Wengi wanapenda kumuita Pastor Alobo. Yes, kama sikosei sio mara ya kwanza kumuona live kupitia Alobo Vibe TV. Yes. Hii hapa ni safari yake ya pili, okay? Ya tunaenda kusikiliza au tunaenda kujua yale ambayo tukuyajua kabla. Kipi kinaenda kuhappen siku ya leo? So hakikisha umeniazima macho yako na masikio yako upate kujua yale ambayo hukuyajua kabla. Mchungaji, karibu sana. Habari za leo?
Salama kabisa.
Ni salama.
Salama kabisa.
Mwenyezi Mungu anajalia.
Yes, hakika.
Anajalia.
Hakika kabisa.
Okay, yes, najua kuwa nishawajuza watazamaji wa Alobo Vibe kuwa wewe ndo Pastor Alobo. Okay? Wanashindwa kuelewa. TV inaitwa Alobo Vibe, alafu hapa nipo live na Pastor Alobo. Hii imekaaje labda? So ipo siku mtayajua hayo. Kwa siku ya leo labda tuiweke pembeni, okay? Yes, labda kabla ya kuanza mahojiano yetu, neno lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibe TV.
Yeah, acha niseme tu Alobo Vibe TV iko TV yetu, ni vizuri kuipenda, ni vizuri kuifuata mara kwa mara, ni vizuri kuifollow up ku Instagram, WhatsApp, Facebook na kushare pia na kuendelea kuendelea kuipenda anyway.
Yeah.
Thank you.
Okay. Tunaelewa kuwa kumtumikia Mwenyezi Mungu ni kitu kigumu sana, zaidi sana kwenye karne yetu hii hapa, okay? Yes, labda kwa upande wako nini wewe umejipangaje na una muda kabisa kwenye hii kazi, sawa? Tunashindwa kuelewa ni changamoto zipi ambazo ushakutana nazo, changamoto kama tatu ambazo ukasema hizi hapa till I die sitokuja nizisahau katika kazi yangu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu.
Yes, kipindi nilipopata wokovu na niendelea kutumia Mungu, baadaye nikapata wito wa kuanza huduma, na changamoto ya kwanza ni kusema kwamba huduma inapoanza inaanza watu wachache sana.
Okay.
Yeah, watu wanapo join huduma, watu wanapojiunga kwenye huduma au mambo ya kanisa, kuna safari wala unapoanza nao baadaye tena wanakuacha, wanakukimbia. Hii ni changamoto ya kwanza.
Okay.
Changamoto ya pili ni kusema kwamba tunapoanza huduma hakuna support yote ile ile. Ya kwa support kabisa, tunatumia pesa zetu za kibinafsi za mfuko, tunafanya gharama za kibinafsi za kipekee.
Okay.
Pia changamoto ya tatu ni hii kutoka Marekani kuja kwa Afrika kufanya huduma, kuanzisha makanisa. Ni inakuwa na gharama nyingi sana, inakuwa na pesa nyingi sana kwa sababu tunalipa nauli za ndege, tunalala kwenye mahotel, tunalipa mabasi, tunalipa hata mabodaboda, tunalipa mabajaja, tunaingia ndani ya magari, tunatembea kwenye miguu sehemu moja, kwenye mariski, tunatembea hata kupitia mabaiskeli.
Yes. Yes.
Zote ni changamoto zinazokuwa na ndio tunaweza kufanya kazi ya Mungu hivyo.
Okay. Kama sikosei mara kwa mara unakuja sana kutembea huko Afrika, okay? Labda kwa mwaka huu nini, labda ni utofauti gani ambao umeuona? Una muda kweli kama mwaka mzima hujaja huko, sawa? Yes, labda ni tofauti gani ambao umeukuta huko?
Asi correct kidogo, sio mwaka mzima kwa sababu nilikuwa tena hapa, nilikuwa hapa Afrika mwezi wa pili mwaka huu.
Okay.
Ya sikufika Tanzania, niishia Kongo na Burundi.
Okay.
Na kwa safari hii nimepitia Rwanda, nikakuja Kongo, nikafika Burundi, kwa sababu nilikuwa hapa Tanzania.
Okay.
Na ni kwa ajili ya kazi za Mungu, sina shughuli zingine kabisa. Sina business nyingine, sina kibinafsi, ni kazi ya Mungu.
Yes.
Na kweli kuna mabadiliko makubwa sana nilipoingia Rwanda, ni mara kwanza kufika Rwanda tangu nizaliwe. Ni nchi kuendelea kabisa katika nchi za Afrika. Ya ilikuwa kabisa, ilikuwa urahisi kupita kwenye immigration, kupata mavisa, kupita kwenye airport ya Kigali, kwa vizuri kabisa bila shida yoyote. Nikavuka Kongo, Kamanyola pia ilikuwa hivyo hivyo, nikafika Uvira, nikafika huduma Uvira, ikabidi niende Baraka, nikafika huduma Baraka huko huko, nikafika pia huduma Lweba, na nikakuja tena Uvira, nikafika Burundi.
Yes.
Burundi nifika kweli huduma kubwa sana kwa sababu tunaanzisha kanisa mpya hapo. Na hivyo hivyo nikakuja hadi hapa Kigoma pia nikaanzisha kanisa mpya hapa Kigoma, ndio lengo kuu hapa Kigoma kwa siku ya leo.
Asante sana kwa hilo.
Asante.
Kitaa bwana, au tuseme sio kitaa. Binadamu wengi sana wanaamini kuwa mtu unapojikita kwenye masuala ya kanisa, sawa, ni lazima uchague Ujikite kwenye masuala ya kanisa au utafute pesa. Labda kwa upande wako imekaaje, wakati tunaelewa kuwa kutoka Marekani kuja Afrika, sawa, hauji bure, ni pesa inatumika. Labda wewe hii imekaaje kwa upande wako kutafuta pesa na kumtumikia Mwenyezi Mungu?
Nimesema kwamba Mungu ni wito. Unapokuwa mchungaji, unapokuwa mtumishi wa Mungu, unapokuwa uko involved, unawajibika katika kazi ya Mungu, wito kwanza. Masuala ya pesa, masuala ya maskini, masuala ya wafadhili inakuja baadaye.
Yes.
Sababu Mungu anasema kwamba mnapomtumikia kazi hapo ndipo kunakuwa baraka. Kwa kweli tangia nianzie sitapata support yote ile ya kusema kwamba kwenye mission hii ya kihuduma pana. Na kweli napokuja kunakuwa pengo kubwa sana ya kipesa, natumia pesa binafsi mfuko, lakini kwa hiyo japo niko mchungaji kwa Marekani wa kanisa, kipia nafanya kazi ya kimwili inasaidia kupata angalau pesa za kufanya safari hizi kama vile hizi.
Yeah.
Na pia kupita njia hizo Mungu anibariki kupitia familia yangu, kupitia watoto wangu, kupitia mke wangu, na ili kuweza kunisupport katika huduma hii ya kazi. Na bali sitasema, japo nasema hivyo, sijakataa mtu mwingine, rafiki, ndugu, mtu wa kanisa, mtumishi wa Mungu, mtenda mema, anisupport.
Yeah.
Niko open, niko huru kabisa, watu wanichangie, watu wasaidie.
Okay.
Kwa mfano, kwa sababu tuna program ya mayatima, ya watoto mayatima kwa hapa Afrika.
Okay.
Pia ningejaji watu wenye huko Ulaya, sehemu zote za Ulaya, watu support, hata hapa Afrika tu support kwa njia ili mradi hii uendelee mbele, na nitapia yule watu kupata chakula kila siku, kila leo, hata angalau mara moja kwa wiki, mara mbili, mara kwa wiki, kulingana na uwezo tunaokuwa nayo.
Okay.
Kwa hiyo ni ombi nituma labda kwa watu wanaofuata kwenye Alobo Vibe, wakiwa hapa Afrika aweza Ulaya.
Okay.
Asante.
Tugusie hapo hapo sawa, kwenye swala la utoaji nini kwa mayatima 1 2 3. Kuna pictures ambazo niliwahi kukutana nazo kwenye mtandao wa Facebook. Okay? Yes, zikikuonesha kuwa unatoa misaada kwa wasiojiweza, mayatima. Alafu ilikuwa ni DRC. Sawa. Yes, labda kwa jambo kama hili ni unaingia mfukoni unatoa pesa. Hakujawahi kutokea mtu yeyote labda akamanage jambo kama hili, bwana, kwa kuwa umeanzisha kitu kama hichi hapa, sisi tunajitolea kwa kusaidia ili kitu iendelee na isiishie hapo.
Bado kabisa, bado, lakini na matumaini kwamba Mungu atafungua milango madirisha, kwa sababu Mungu ni uwezo wa kila kitu. Bado kwa sasa sina sijakuwa na mfadhili kabisa, lakini pamoja na marafiki wananiombea, wana partner na mimi kwenye huduma hii, wananisema uende tu, uende tu, tuendelee kuombea na kunisukuma kabisa, wanitia moyo, wanisaidia kabisa katika ile kuendelea mbele ili nisikate tamaa, wanisaidie kabisa ili endelee kuwa na kuendelea na huduma. Kwa kweli sijapata support yoyote kabisa ya kipesa, labda support ya maombi yapo na marafiki wazungu, watu kama watu weusi wanisaidia kabisa, wanipatia encouragement, wanisaidia Faustin, Pastor Alobo, endelea, tuko nyuma katika maombi.
Okay. Okay. Okay.
Na hata kipindi niko hapo kuna wanabaki huko Marekani, sehemu zingine wananiombea kabisa, wananiambia tunaendelea kukuombea, tunakuombea Mungu ili uwezeshe ufanikishe katika safari unayofanya ya mission huko Afrika. Asante sana.
Okay. Tunaelewa kwa kama unavyodai hapo sawa, ulipitia Rwanda, Burundi, DRC na kwa tunapoenda huko unajaribu kulitangaza neno la Bwana, okay, na kuamua tuseme kutengeneza kanisa pale. Ila kuna wale wana ambao wanadai kuwa mtu anapofungua kanisa anakuja kuinda sadaka za waumini. Labda kauli kama hii wewe na kusaundi vipi kwenye masikio yako?
Mimi kibinafsi silengi sadaka, kwa sababu kuna baadhi ya wachungaji wamoja wanalenga sadaka, kuna wengine wanalenga kikumi au cha kumi, kuna wengine wanalenga malimbuko au hata misaada mbalimbali. Mimi sina hiyo. Wito wangu sio hiyo ya kulenga sadaka, cha kumi, malimbuko ya misaada za kawaida, hapana, au misaada mbalimbali.
Yes.
Mimi lengo langu au wito wangu ni kutofauti na watu wengine. Wito wangu ni wa kufanya huduma ya Mungu kupitia hela zangu za mfukoni.
Okay.
Masapoti yakikuja, masponsa yakikuja, niko open.
Open.
Sio dhambi takataa, hapana. Kwangu niko open.
Yes.
Ndio nimesema awali kwamba wito mwenye kuwa na roho nzuri ya kusaidia, akiwa mtu binafsi, hata mpagani, akiwa Mkristo, akiwa mtu mkokoka, akiwa mtumishi wa Mungu, akiwa mtoto, akiwa kijana, akiwa baba, akiwa mama, akiwa binti, achangie katika huduma hii ili endelee mbele, ili tuendelee kujaribu kulinda watu mioyo, kimwili na kiroho.
Yes. Yes.
Asante.
Tunaelewa kila kitu kinakuwa na target yake, sawa? Zaidi sana pale unapoamua, mimi ngoja niweke duka fulani, una target yako, ikifikia sehemu fulani, nitakuwa nimemaliza kila kitu. Labda kwenye upambanaji wako wote huu wa kutangaza neno la Bwana, target yako ni ipi hasa?
Asante sana kwa swali hili, kwa sababu mimi sijaanza kanisa leo. Nakumbuka nimeanza kanisa kipindi nilikuwa kambini huko Malawi mwaka 2010. Nikasema kwa nimeisha huko Malawi.
Yes.
Hata kanisa lipo kambini, linaitwa kanisa la Eden. Kanisa kubwa, kanisa kubwa sana kabisa, kwa sababu lina watu zaidi ya 650. Na Mungu aliniita nifanye kanisa hilo. Nikatoka hapo nikaenda Marekani, pia hivi nikaanza kanisa Marekani.
Kwa sasa lina zaidi ya watu 200. Linaitwa kanisa la Swahili Baptist Church.
Okay.
Na nilipokuwa huko Marekani, wito ukishia hapo, Mungu akasema hapana, Faustin, Pastor Alobo, jitahidi, enda Afrika, fundisha watu neno la Mungu na uende kuwabariki kupitia neno la Mungu na kupitia miradi mbalimbali.
Yes.
Nikakuja huku Baraka, nikaanza kanisa Baraka lipo la Eden Baptist Church. Pia kanisa hili liko Polweba, Eden Baptist Church. Pia kanisa hilo liko huku Uvira, kanisa Eden Baptist Church. Na kwenye kanisa hizi tatu la Lweba, Baraka na Uvira, tunakuwa na hizi program zinaitwa feeding center, kulisha watoto mayatima na wazee wasiojiweza kupitia chakula. Kila siku unapata mlo asubuhi, unapata chakula asubuhi, siku kila siku angalau mara moja kwa mwezi, mara moja baada ya wiki mbili, mara moja baada ya wiki moja kulingana na uwezo wetu. Na kwa sababu inakuwa gharama kubwa sana.
Okay.
Na kwa sasa karibu sio awali, sikuwa support yote, inatoa pesa mfuko. Na Mungu anakupa kidogo, Mungu anakupatia pesa angalau pesa kidogo za kufanya kazini, nazitoa kwa ajili ya hii kazi ya kusaidia mayatima huko.
Yes.
Na nipo baada ya kuona hayo yote, Mungu akatoa hasa haujaishia hapo, uende Burundi. Nikavuka Burundi. Kama vile wiki jana yote nilikuwa Burundi kwa siku tatu, kwa siku ya tano hadi siku ya pili.
Okay.
Nilifanya huduma kubwa sana kwenye zone ya Kinama. Kweli watu wameona mkono wa Bwana, nimefanya training ya watumishi wa Mungu, nimewafunza kwenye semina kubwa watumishi wa Mungu. Pia nikaacha na bariki, nikaacha naombea mzee wa kanisa moja, wainjilisti watatu na bawabu au shemashi moja. Kweli ilifanya kazi kubwa sana hapo Kinama Burundi. Na hapo tuanzisha ile kanisa tulianzisha hapo Burundi. Pia nikakuja hapa Tanzania Kigoma, hapo kwenye sehemu wanapoita Kazigunga. Kazigunga ni iko vile kilomita 10 12 na Kigoma mjini. Na nishatembelea, niliwahi kutembelea hapo, nilikuwa hapo siku ya tatu iliyopita, tukaona ni sehemu nzuri sana, ni sehemu yenye Mungu amenituma nifanye huduma hapo, na ndio sehemu yenye Mungu ameniita nifanye huduma, nitaendelea kufanya huduma hapo.
Yes.
Kwa hiyo nishafika tayari, nimeshafika hapo, nikaona baadhi ya watu tukazungumza, na ni sehemu nzuri sana kwa sababu kuna umeme, kuna utayari kupata umeme, kuna utayari kupata maji, kuna utayari kupata uwanja. Hii vitu vinasababisha mtu asina. Pia kuna watu hakuna kanisa mengi na kuna misikiti ya kutosha, na sisi tunalenga kuhubiri watu wapagani, Waislamu na wa dini siku ya Kristo. Kwa hiyo kulingana na yetu nipite hiyo ratiba, nipite kutoka Malawi, Kambini, Dzaleka, kanisa la Uvira, kanisa la Baraka, kanisa la Lweba, kanisa la Bujumbura, kanisa la hapa Kigoma. Nina maono makubwa kwa ajili ya kazi hii na Mungu ameniita nifanye hivyo.
Yes.
Siwezi kubadilika kama.
Okay.
Asante sana.
Mnamo 2013, 2014 kuna habari ambazo ziliwahi kusambaa sana afu kwa spidi ya 5G, okay, ambapo watu walikuwa wanadai kuwa New Harvest Church ambayo inapatikana pale C ya tatu Setra pale, watu wengi walidai kuwa ni kanisa yako ulianzisha wewe. Jambo kama hili lina ukweli ndani yake au vipi?
Jambo si la kweli, hapana. Si la kweli. Kadiri kwa nisoma kanisa hapa, kanisa la University sikulihesabu ndani, aliko ndani. Yeah. Sasa nisema kwa niko na kanisa Malawi kambini, na kanisa hapa Uvira, Baraka Lweba, nimeishi kanisa hapa Burundi na kanisa hapa Kigoma.
Okay.
New Harvest alipo kabisa.
Haipo.
Yeah, na asa mbele tuongelea hata niseme tu New Harvest ni kanisa la shemeji yangu ule askofu, yote ni rafiki, ni shemeji yangu, mke wako ni binamu au mtoto mjomba.
Okay.
Yeah, katika mawasiliano hayo ndio ikabidi nikuje hapa. Ilikuwa 2015. Nilikuwa mara kwanza kuingia kambini Nyarugusu. Nikafika huduma, nikafanya huduma hapo kabisa. Ilikuwa huduma nzuri, watu walikuwa wengi na ndio sasa ilipatia opportunity, ilipatia bahati kanisa ile liendelee mbele pale, kwa sababu tufanye mkutano wa injili, watu wanakuja wanajiunga, na kwa wengine wasikia wanabaki hapo hapo.
Yes. Yes.
Kwa hiyo nimesema kwamba sio kanisa, mimi si mwenyekiti wa kanisa lile la New Harvest hapa kambini huku kambini Nyarugusu, bali kirafiki kuja kama vile misionari kufanya huduma.
Yes.
Na kadiri napokuja hapa Afrika niko mchungaji wa kimataifa pia tena misionari. Huko Marekani niko mchungaji kiongozi.
Okay.
Kwa hiyo katika jukumu zote niko mchungaji mwangalizi wa kanisa zote ninapotembelea hapo Afrika. Na hiyo inatumika chini ya hii shirika God Love House of Hope. Hii ni shirika yenye Mungu amenipatia nianzishe ili ni support huduma zote ninazofanya.
Okay.
Yeah. Na tunafanya huduma hizi zote tunazofanya watoto wa yatima, mtapia mlo, kuwalipia kuwapatia chakula, kuwalipia ada shule, kuwauzia manguo, kuwauzia uniform ya shuleni, viatu na kadhalika.
Yes. Yes.
Hata kwa binti, masuala ya kina mama, kuwasaidia mama wasiojiweza, walemavu, wazee kongwe.
Hii yote inaambatana na program tunazokuwa na shirika hii New Fire. Hii shirika inajulikana, imesajiliwa Marekani, pia imesajiliwa Afrika kwenye nchi ya DRC.
Okay.
Yeah, kifupi ni hiyo. Kwa kujibu swali lako, New Vest si kanisa mimi nimeanzisha, hapana. Yaani kanisa la shemeji wangu la Askofu Jonathan Mzaliwa. Yes, asante.
Okay, asante sana. Yes, labda tukiachana yote hayo sawa, nisikuvutie sana muda. Hivi Pastor Alobo kama Pastor Alobo, kabla ya kujikita kwenye masuala ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, hapo kabla ulikuwa ni nani?
Mimi nilikuwa tu mtu wa kawaida, nilikuwa mtu binafsi, lakini nilikuwa mtu mwenye kuwa na hisia ya wokovu. So hata mikalio yangu, kuishi kwangu na watu na marafiki na majirani kwa tofauti ya kipekee kabisa. Sijawahi kugombana na mtu, sijawahi kupigana na mtu, sijawahi kuenda na mtu mahakamani, sijawahi kuiba vya mtu, sijawahi kufuata au kutangaza mke wa watu, sijawahi kutamani vya mtu, sijawahi kufanya chochote kibaya kile kinahusiana na mambo ya kuonekana kwamba huyu mtu sio mtu mkamilika au mtu ni pagani au sio mtu kuokoka.
Yes.
Pamoja na kibinafsi nilikomaa katika nyaza za Roman Catholics kama vile mtoto mchanga. Kwenye kipindi nilipokuwa kwenye high school au secondary nilibatizwa hapo kwenye kanisa la Roman Catholic kwa Baraka, kwenye nilikuwa nasoma kwenye Stimo kwa Taifa. Nikabatizwa huko, nikabatizwa baada ya kusoma miaka 2 kwa sababu nilikuwa kwa darasa la 4 la juu. Nikapata diploma, nikaenda kwenye university au chuo kikuu Lubumbashi, nikafanya miaka 3 huko, nikafanya degree, nikafanya economic science, nikafanya masomo ya mambo ya fedha.
Okay.
Baadaye nikarudi nyumbani, tukakaa nyumbani, vita ya kwanza ikatoka, nilikuwa mashuleni, vita ya pili nikarudi nyumbani, vita ya pili ikatokea, ikabidi nikimbia makambini, nikajikuta niko Malawi ndani ya kambi ya wakimbizi ya Dzaleka. Na ndiko nyinyi nianzisha kanisa huko. Pamoja mbele sijakimbia nipata wokovu, nikapata ndoto usiku kwenye kitabu cha Isaya sura ya 4 na versi ya 2.
Yes.
Kipindi niliposoma versi hiyo, kipindi nilikuwa Roman Catholic, nika siozi mimi peke labda sijaokoka, nikaona mchungaji mmoja kanisa la mahali hapa akanielekeza, nikabatizwa kabisa kwa maji mengi mwezi wa 4 mwaka 1999. Na hapo nikamkubali Bwana Yesu Kristo, nikakubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wangu. Na kweli maisha yangu yakabadilika sana. Nikaingia katika mambo ya kuoa, nikafanikiwa mtoto wangu wa kwanza, hivi na watoto 7. Mtoto wa kwanza mwanaume ana miaka 21, mtoto wa pili ni binti ana miaka 19, mtoto wangu wa tatu ni binti ana miaka 16, mtoto wangu wa 4 ni kijana mwanaume ana miaka 13, mtoto wangu wa tano ni binti ana miaka 9, mtoto wangu wa sita ni kijana ana miaka 5, mtoto wangu wa mwisho ni binti ana miezi kama 11. Asante.
Okay. Yes, asante sana. Tuelewa kuwa hapo umewataja watoto, okay, umetaja umri lakini haukuwataja kwa majina, ila tusiingie sana huko, sawa? Mzazi kama mzazi, labda ni tabia zipi ambazo hutaki watoto wako warisi kutoka kwako?
Ya, mbele sijibu swali kwa sababu nimesema jina watoto. Mtoto wangu wa kwanza jina lake Ferdinand Alobo, yeye ndio manager CEO wa Alobo by the way.
Alobo Vibes.
Jina lake ni Ferdinand Loonga Alobo.
Okay.
Mimi baba yake namuita mchungaji Faustin Loonga Alobo. Ni kusema kwamba yeye ndio CEO, Chief Executive Officer wa Alobo Vibes.
Okay. Yes.
Ni mtoto wangu wa kwanza. Kifupi ni hiyo kifupi.
Okay.
Asante sana.
Mimi nataka hapo nitajie tabia ambayo hutaki watoto wako warisi kutoka kwako.
Kutukubali kusaidia watu wengine. Kutukufata mambo ya dunia au kuingia katika mambo ya dhambi, pia kuwa watu wanaosemea mabaya na watu wengine hapa duniani katika maisha yote ya kiroho kama vile ya kimwili.
Yes.
Asante.
Asante sana kwa hilo. Yes, labda kabla ya kufunga kipindi, neno lolote la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV, maana tulivyoanza uliwaambia neno lolote, lakini nataka kwa kufunga kipindi uambie neno lolote lile.
Ya, nashukuru sana kwa kuhojiwa na Alobo Vibes TV mara yangu ya kwanza.
Asante sana. Okay.
Tunashukuru kwa sababu ni mradi yenye mtoto wangu wa kwanza Alobo Ferdinand Loonga, Alobo Ferdinand Alobo Loonga ameanzisha.
Okay.
Sorry, Ferdinand Loonga Alobo ameanzisha tena mtoto wangu.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa hiyo. Hasa nishukuru OG Sogatonge kwa kazi alifanya sana, tunaifuata mara kwa mara nikiwa Marekani, ma YouTube, ma video na zifaa vile zinatia watu nguvu sana, tena zina power, tena zina vitu vikubwa sana kusaidia watu kama vile jamii ndani ya jamii yetu za Wakongomani na Waafrika kwa ujumla.
Okay. Okay. Asante sana. Yes. Okay.
Nashukuru sana kwa muda wako unioja hapa, na Mungu akubariki sana. Mungu abariki timu yako unakuwa nayo kwenye studio.
Asante sana. Okay.
Mungu abariki huduma hii iendelee mbele.
Watu waendelee kusubscribe kupitia Instagram, Facebook, WhatsApp,
Yes. Okay. Wow.
mambo yote ile kwenye Alobo Vibe TV ili waende kupata mabarikio na kupitia mafanikio katika maisha yao.
Asante sana.
Na watu pia waendelee pia kuita TV ili waoji, ili nao waendelee kutoa maono yao dunia nzima iendelee kufuata, kwa sababu tunafuata hiyo Alobo TV Vibe TV tunaifuata hata Marekani.
Yes. Yes.
Watu wengi wanaifuata kabisa, na mimi nafurahi sana, nashukuru sana kwa hiyo.
Okay.
Asante sana, ubarikiwe sana.
Nashukuru pia kwa baraka zako ulizotupa siku ya leo.
Asante sana.
Asante sana ndugu mtazamaji wa Alobo Vibe TV, mwanzo mwisho ulikuwa nami Msakatonge Oji, nilikuwa na Pastor Alobo. Yes, make sure umesubscribe, like, comment na kushare bila kusahau kutani on notification ili kupata update zote na kila utakachokuwa tukiupload au kupost kupitia YouTube channel ya Alobo Vibe TV. Hakikisha umefollow, okay, kurasa zetu za Instagram, Facebook, Twitter, bila kusahau TikTok @alobovibe. Tunasema Alobo Vibe bwana, Alobo Vibe si ya mtu mmoja, okay? Alobo Vibe ni fahari yetu, alafu fahari yetu ni Alobo Vibe. Moto mwingi sana. Bonge la hashtag, yes, twenzetu. Bye.